Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Chamkanyageni, kata ya Mchuruka, wilaya ya Tunduru, mkoani Ruvuma, wameiomba serikali kuwajengea kisima cha maji ili kuondokana na adha wanayoipata ya kutembea umbali mrefu kutafuta maji. Wakazi hao wametoa ombi hilo wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika kijijini hapo na kuhudhuriwa na mkuu wa wilaya hiyo Juma Homera. Mwandishi wetu Hamza Mashole ana taarifa kamili.
Wakazi wa kijiji cha Mkanyageni kilichopo katika kata hii ya Mchuruka hapa wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma wakiwa katika mkutano wa hadhara kwa lengo la kujadili masuala mbalimbali.
Imekosewa kuletwa hapa, lakini pale itakayogeuka ni
Moja ya masuala yanayojadiliwa hapa ni maji, na wanasema kuwa wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 3 wakipanda na kushuka milima, huku maji wanayopata nayo si salama kwa matumizi ya binadamu.
Yaani tunakochota kule kuna mlima mkali, jimwe hapa asubuhi kwenda kule mara kurudi wanachukua saa nyingi.
Kutoka hapo mpaka unakofuata maji, tukitoka hapo tunatumia saa moja. Sasa sielewi saa moja linakuwa kilomita ngapi? Saa moja ya kutembea kwa mguu, hapo bado hujabeba maji. Ukibeba maji unatembeaje? Haifikii saa 1:30. Maji ni shida kwa kweli.
Pili, maji tunayokunywa sio salama, tunashindwa kufanya kazi zingine kufikiria maji.
Mkuu wa wilaya hii ya Tunduru Juma Homera ni miongoni mwa waliohudhuria mkutano huu. Kauli yake ya faraja ni kwamba tayari wafadhili wamepatikana na watachimba kisima kitakachohudumia vijiji viwili vya Mkanyageni na Mwongozo.
Tutajitahidi hicho kisima tufunge kwa mtindo wa sola, ili yale maji sasa watu wa kule wapate na huku wapate. Tuweke DP huku na DP tuweke kule. Sawa. Ili sasa maana yake wa kule, lakini itafika mahara lazima tuchangishane kwa ajili ya kununua tenki la maji ambalo ni shilingi 700,000. Na kule chini nao watachangishana weke tenki lao. Leo tuna pampu yanajaa kwenye matenki, nyinyi mtakuwa mnachota kwenye koki.
Visima vinavyotarajiwa kuchimbwa na mfadhili katika wilaya hii ya Tunduru ni 23, ambapo kila kisima kitagharimu zaidi ya milioni 11 na tayari wafadhili wanaanza kazi mwezi huu. Nikiripoti kutoka wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.